Mtazamaji, tukianza ni kuwa baraza la mawaziri limeidhinisha kubuniwa kwa kamati ya pamoja ya kutathmini na kuhakikisha uzingatiaji wa maagizo kuhusu kuandaliwa kwa mikutano ya hadhara. Kundi hilo litaongozwa na Wizara ya Usalama wa Taifa na linatarajiwa kuratibisha mifumo inayokubalika kuhusu utangazaji, uchapishaji na utoaji habari pamoja na matumizi yafaayo ya mitandao ya kijamii.
Siku moja baada ya kamati ya ushauri kuhusu usalama wa taifa kutoa maagizo kuhusu udumishaji wa usalama wakati wa maandalizi ya mikutano ya hadhara, Rais Uhuru Kenyatta aliandaa mkutano wa baraza la mawaziri kujadili hali tete ya kisiasa ambayo kamati hiyo inasema inatishia kuhujumu ajenda ya maendeleo ya serikali. Baraza hilo liliafikia kwa kauli moja kuhusu kubuniwa mara moja kwa kamati ya wadau wa sekta mbalimbali ambayo madhumuni yake ni kutathmini na kuhakikisha utekelezaji wa maagizo kuhusu mikutano ya hadhara. Kundi hilo litasimamiwa na Wizara ya Usalama wa Ndani, ilhali wanachama wa kamati ya ushauri kuhusu usalama wa kitaifa watakuwa sehemu ya kamati kuu. Wanachama wengine wa kamati hiyo ni pamoja na afisi ya mwanasheria mkuu, Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano, idara ya ujasusi, idara ya upelelezi wa jinai, maafisa wa vitengo vya polisi, Tume ya Mshikamano na Utangamano wa Kitaifa, Halmashauri ya Teknolojia na Mawasiliano na Halmashauri ya Mawasiliano humu nchini. Baraza hilo pia lilitahadharisha kwamba hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuhujumu hatua zilizopigwa na taifa ili kudumisha umoja na utekelezaji wa haki na uhuru wa kimsingi. Aidha, baraza hilo pia liliidhinisha utathmini wa bajeti ya mwaka 2020 na sera ya kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2022 cha matumizi ya pesa za serikali itakayojadiliwa katika bunge la kitaifa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mongai.